Haleluya.
Amen.
Shida iliyopo duniani,
The problem that is in the world, you live like all of you, you have the instructions.
mnaishi kama wote mna maelekezo. Ndio shida. Hata kwenye ndoa, mkiishi kama wote mna maelekezo kutoka kwa Mungu, hiyo ndoa haiwezi kukaa.
That's the problem. Even in marriage, if you live, all of you, you have the instruction from God, that marriage cannot stay.
Lazima kuwepo kichwa anayesema kama kichwa, na lazima kuwepo anayesikiliza.
There must be a head who says like a head, and there must be a one who listens.
Mungu anamwambia Adamu,
God is telling Adam,
endelea.
Bwana Mungu akamwagiza huyo Adamu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Ndio, akasema matunda ya kila mti wa bustani, anasema mwaweza, waweza, eh?
waweza kula,
Ndio, endelea.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakapokula matunda haya utakufa. Mengine yote kula, mito, ogelea, maji, kunywa, furahia maisha.
the rest of the fruits, eat, drink, rivers, swim, water, drink, delight of a life.
Nataka niseme mfumo wa maisha yako
I want to say the system of your life was already put on order.
ulishatengenezwa. Maisha ni mfumo Mungu alishakutengenezea.
Life is a system. God have already prepared it.
Unachotakiwa ni kujua kutembea kwenye mfumo aliokuwekea.
What you need is to know how to walk in the system that God have already prepared for you.